Niko Mkwakwani Tanga, mahali ambako utachezwa mchezo wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup kati ya Azam FC dhidi ya Yanga. Mchezo utachezwa saa 9 alasiri, lakini mbele yangu niko na commentator mchezo wa leo ambao akishirikiana na Baraka Mpenja, Gharib Mzinga. Gharib, mambo vipi?
Naam. Alhamdulillah, vipi?
Uko lini Mkwakwani hapa?
Bwana, hapa na kwanza nilitumia neno wiki kwa sababu nilikuja wiki moja kabla, nikakaa hapa takriban siku 4. Alafu siku moja nikarudi Dar es Salaam. Nikarejea tena huko siku ya pili. Nilirudi Dar es Salaam kwa ajili ya kumaliza ligi. Kwa hiyo kuna mechi ilienda kutangaza, alafu kuna paredi ile ya Yanga. Tumefanya paredi ya Yanga, tumemaliza, tumekuja huku. Kwa hiyo almost wiki sasa, maana ile siku moja tu ndo nimeenda Dar es Salaam. Kwa hiyo na wiki niko Tanga.
Gharib, umeshatangaza mechi nyingi kubwa. Hii sio game yako ya kwanza kubwa ambayo yani tuseme kwamba Gharib ataingia na wasiwasi au ataingia na hofu kwa maana experience, wana experience. Unategemea game aina gani kwa mtazamo wako kwa experience ya mechi kama hizi?
Hakuna mechi rahisi ya Azam na Yanga, hakuna. Na pengine msimu huu ndo umekuwa msimu tulioshuhudia mechi zao mbili bora zaidi katika ligi. Kwangu mimi na comments za wadau wengi wanataja mechi ya Azam na Yanga kama mechi bora zaidi zote mbili za msimu. Ya kwanza ile ambayo ilimalizana kwa sare ya mabao 2-2, na ya pili ya Yanga kushinda mabao 3-2, ndizo zilikuwa mechi bora zaidi kwa sababu zina pressure kubwa uwanjani, pressing yake kwa maana wachezaji wanakimbia sana uwanjani, timu zinapishana, hakuna ambaye analinda, hakuna ambaye anacheza kwa hofu, kila mmoja anaamini anaweza kupata bao kwa mpinzani. Lakini upande wa pili ni scoring. Magoli yanafungwa sana kwenye hizi mechi. Just imagine mechi ya kwanza mabao 4 yamefungwa, mechi ya pili mabao 5 yamefungwa, jumla mabao 9 kwenye mechi mbili. Ushindani huo unasababisha kuonekana hii ni mechi bora, mechi yenye mvuto, lakini pia uwepo wa wachezaji ambao wamekuwa wakiamua mara kwa mara hii mechi. Kwa mfano, kuna kesi ya Abdul Sopu ambaye mara nyingi amekuwa akimfunga Djigui Diarra tangu amekuja kwenye ardhi hii ya Tanzania, amekuwa akimfunga anapokutana naye. Nafikiri ni mechi moja tu ile ya mabao 2-2, sababu alitoa assist kwa Maliku Ndoye, lakini tofauti na hapo amekuwa akimfunga tangu akiwa yuko Coastal Union, Djigui Diarra akiwa yuko Yanga. Kwa hiyo ukiangalia hayo mazingira yanakuonesha kwamba kuna kitu kingine cha mvuto katika hii mechi mbali na hiki. Lakini pia namba ya wachezaji wengi ambao wanatoka huku wanaingia huku. Kwa mfano kwenye kesi ya sasa hivi tunamzungumzia Faisal ambaye ametoka Yanga amekwenda Azam FC. Hajaanza kucheza bado, lakini ni miongoni mwa hostility ambao unaiona imetengenezwa kwenye hii mechi. Lakini pia kina Mudathir Yahaya, kina Sure Boy kwenda katika upande wa pili, yenyewe pia inachagiza ule ushindani, kwa sababu asilimia kubwa wachezaji ambao wanacheza Azam FC kwenye midfield wamecheza na hawa akina Sure Boy, akina Mudathir na namba nyingine mbalimbali. Kwa hiyo uwepo wa hii kujuana sana, kutambiana inachagiza hii mechi kuonekana mechi ngumu sana. Kwa hiyo kwangu mimi kama mtangazaji huwa najiandaa nikiwa najua kabisa kwamba naingia kwenye mechi kubwa, mechi ya daraja la juu. Ukiacha dabi ya Kariakoo, mechi nyingine kubwa inayofuata ni hii ya Azam na Yanga, na ushindani huu ambao nimezungumza hapa in details ndio unachagiza huu mchezo kuwa mkubwa sana.
Baada ya nusu fainali ya pili ya Azam Sports Federation Cup kumalizika kati ya Yanga dhidi ya Singida Big Stars na Yanga kupata ushindi, kuna kauli alitoa Fiston Kalala Mayele ambayo imekuwa gumzo kwamba Azam ni mchezo mgumu kwa sababu Azam wanakamia, yaani hawatacheza kawaida, ndio watakamia hiyo mechi. Kwako unazungumziaje hii? Itaongeza ugumu katika mechi?
Ya, kwa namna moja au nyingine inachagiza kwa sababu hata ofisa habari wa Azam FC Thabiti Zakaria Zaka Zakazi aliichukua hii akaifanya, ali-extend kuwa topic katika ukurasa wake wa Instagram ambao unafuatiliwa na watu wengi. Kwa hiyo ikawa inazungumzwa sana, na ile interview ya Fiston nayo imetembea maeneo mengi sana. Kwa nini? Kwa sababu ya kauli yake ambayo alikuwa ameiongea kwa Azam FC, wao waliipokea tofauti. That's why wanataka kumjibu sasa katika pitch. Bad luck, Fiston mwenyewe uwanjani hayupo. Mechi inachezwa akiwa yuko kwenye majukumu ya timu ya taifa. Huo ndo tofauti tu, lakini kama Fiston angekuwepo pengine tungeona ile meaning.
Kwanza tumpe maua yake huyu kiongozi, sisi tunamkubali sana, tunampenda sana. Huyu ndo anatangaza mpira pira biliana anatangaza pale Yanga. Mimi kiongozi wangu huwa nafurahi sana.
Shukrani sana.
Pamoja sana.
Asante sana. Ya, kwa hiyo kwenye hayo mazingira ya Ya Fiston Mayele kuzungumza kile alichokizungumza, unaona kinaenda kuleta impact ya moja kwa moja uwanjani, lakini tungetamani pengine angekuwepo uwanjani ingekuwa much better.
Nani unatazamia awe mchezaji wako bora wa mechi ambao naamini anaweza kaamua game hii?
Swali lako gumu, lakini natarajia labda kwa Azam namuona Abdul Sopu. Ya, anaweza kuwa mchezaji wa upande wa Azam, lakini kwa upande wa Yanga labda ni Clement Mzize, kwa sababu na yeye ana kitu chake anakitafuta kwenye hii mechi. Kukosekana kwa Fiston Mayele, sina shaka kwamba Clement anaweza akaanza leo. Mchezaji ambaye anatafuta walau bao moja tu kumfikia alipo Andrew Mchimba kwa maana ya mabao 7. Kwa hiyo leo hii atacheza mara mbili zaidi na vile ambavyo tumezoea kumuona huko nyuma kwenye big match, atataka kuthibitisha. Na kuna mambo mengi yanazungumzwa juu ya Fiston Mayele, pengine asiwepo kwenye next season. Kwa hiyo kama itatokea hilo limetokea, basi anatamani yeye kuaminisha kwanza hapa ili aweze kuaminiwa kwenye msimu ujao, awe priority if possible, awe mshambuliaji kiongozi.
Shukrani sana.
Asante sana.